Habari za wikendi, na kwa moyo mkunjufu ni kualika katika kipindi chetu cha michezo Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe. Wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club usiku huu wanashuka dimbani kucheza mchezo wa tatu hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Borg El Arab huko Alexandria, Misri. Simba wanaingia katika mchezo huo akiwa wametoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya AS Vita, ambapo katika mchezo wa leo wanahitaji ushindi au sare ili kupata alama ambazo zitawasogeza kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa kundi D. Kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera yeye amesema ana imani kubwa na kikosi cha Simba kuwa kitaibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo endapo wachezaji watafuata maelekezo waliopewa na mwalimu wao Patrick Aussems.
Machi tutaangalia, si wote tuko fanatiki wa Simba, tuko nyuma ya Simba. Simba anacheza ligi yetu, inafaa tukue nyuma yake, si wote inafaa kuwaombea, kufanya namna wafanye vizuri. Wakafaa vizuri, inaweza kupatia wakaenda mbali, inaweza kupatia inchi matimu ingine ipande, ulia timu mbili, tunaweza kuwa na timu tatu kuligi yetu kwa kufanya nani competition ya Afrika. Donc inafaa tukue nyuma ya Simba. Mimi naomba tu wakuwe nani, wasababu ile mambo iliyopita mechi ya mwisho, wafanye confiance ya wachezaji. Huko na wachezaji wazuri, Simba iko na wachezaji wazuri. Ile attack ya Simba inaweza piga magoli kuma defense yote ya Afrika. Wanaweza. Mais iko problem ya mkichwa mental, wajiaminie kabisa, wakajiaminia Simba anaweza kuingiza goli, wanaweza kufanya vizuri.
Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Yanga, akiitakia heri timu ya Simba. Lakini mashabiki na wadau wa soka hapa nchini wenyewe pia wameitakia heri Simba katika mchezo wake wa leo ili iweze basi kupata matokeo mazuri, kwa kuwa wao ndio timu pekee iliyosalia kwenye mashindano kipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa.
Kwa upande wangu na utazama kwa ni mchezo utakuwa mgumu kwa sababu wenzetu wale ni mabingwa wa kihistoria na wanapokuwa kwao nadhani kila mtu anajua jinsi walivyo, ni kwamba wanautamani, wanakuwa wako willing sana kuanzia kwenye hatua hii, lakini tukumbuke kwamba sisi Simba tushapoteza mchezo wetu mmoja ambao tumecheza na Vita kule Kongo, tushapigwa bao 5 na tumejeruhiwa. Kwa tunahitaji na sisi tushinde mchezo tuweke mazingira mazuri, kwa sababu ukitoa Al Ahly ambayo ina pointi 4, tuliobaki wote tuna pointi 3 zinafanana, ndio tofautiana magoli tu. Kwa hiyo
Binafsi yangu kutishika lazima nitishike kwa sababu mechi za away siku zote zinakuwa mechi ngumu. Mategemeo kabisa ya kwamba tutashinda sina, ila tunajipa moyo kwamba tunakwenda kupambana, kwamba wachezaji wetu wapambane, at least turudi na chochote hata draw.
Katika klabu ya Simba katika mechi za kimataifa mara nyingi wao ni wazoefu. Sawa. Na kalenda ilikuwa inaonyesha mapema kwamba Simba itapambana na nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kwamba cha ghafla. Kwa hiyo Simba na uhakika nayo kwamba itafanya vizuri kama kawaida katika mechi za kimataifa. Sio mara moja, sio mara mbili. Kwa hiyo leo atafanya tukio ambalo la kihistoria tena kama lilotokea na Zamalek.
Kwa mashabiki wa klabu ya Yanga ambao ni watani wao wa jadi, kwa maana watani wa jadi wa Simba, nao hawakuwa nyuma katika kuitakia heri timu ya Simba.
Mimi bwana ni shabiki wa Yanga, ila kwa sababu ya uzalendo natakia watani zangu wafanikiwe washinde ili wawakilishe nchi vizuri. Na vile vile nilikuwa naomba ni Waarabu waache tuje kumalizana nao wenyewe hapa tarehe 16. Wao Waarabu waache kazi tuje kuifanya sisi huko wenye nchi yetu. Au utakuwa mgumu, ndio maana tunamwombea mtani ashinde ili mradi tuendelee kuipeperusha vyema bendera yetu. Hatutaki hilo swala, yani wasiwe na kisingizio chochote tutapokutana nayo tarehe 16 mwezi huu wa pili hapo Taifa hapo, lazima tumchinje sisi huko nyumbani. Huko Mungu awajalie wapate ushindi tu.
Kwa upande wa timu ya Simba, timu ya Simba iko vizuri. Wao wenyewe tu wachezaji wafanye vibaya. Uwezo wanao, nia wanayo. Na fursa ndio hiyo ishatokea. Wafanye kweli, watu wafurahi. Hapana, Waarabu wanafungika. Mbona Yanga alifanikiwa pale akapata draw, akaja akapata kuja magoli dakika za majeruhi. Wao wana mbinu zao, lakini Simba anatakiwa watulie. Simba alishawahi kumtoa Zamalek pale kwa goli kwa mchezo, katika mchezo wa penalty. Wafanye kweli, Simba watapita. Lakini wakisema kwamba delay watafungwa kama watafungwa na Mashujaa.
Al Ahly na Simba mechi itaanza majira ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Na kwa wale ambao wana kingamuzi cha Azam TV bila shaka watashuhudia mubashara mechi hii kupitia ZBC2 channel hiyo ambayo inapatikana katika kingamuzi cha Azam TV. Lakini nikumbushe kwamba mchezo mwingine wa kundi D umemalizika muda mchache uliopita, AS Vita dhidi ya J Saoura, na timu hizo zimetoka sare ya kufungana magoli 2-2. Matokeo ambayo yanamaanisha Al Ahly wana alama 4 sawa na AS Vita. Simba alama 3 katika nafasi ya tatu, na J Saoura yanaendelea kusalia na alama zake 2 katika mechi 3 alizocheza. Shirikisho la soka Tanzania TFF umemalizika leo Arusha, huku rais wa shirikisho hilo Wallace Karia akiwatahadharisha viongozi wanaoshirikiana na watu ambao wamefungiwa kuwa nao pia watafungiwa. Karia amesema licha ya utawala wake kulaumiwa kwa kuwafungia watu wengi zaidi kuliko tawala zote zilizopita, amesema hatoacha kufungia wale wote wanaobainika kuiba fedha za TFF. Ahmed Ali amehudhuria mkutano huu na hii ni taarifa yake.
Katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa ICC jijini Arusha, Wallace Karia akitoa hotuba yake ambayo ni ajenda namba 5 ya mkutano huo. Karia ambaye amejipambanua kama mtawala mwadilifu mwenye dhamira ya kukomesha ubadhirifu ndani ya TFF amesema hakuna mbadhirifu yoyote atakayesalia ndani ya shirikisho lake.
Hamna mtu aliyeonewa, na tutasimamia taratibu, tutakwenda katika utaratibu. Ambaye anaungana na mtu ambaye ameiba hela, hatutakii mema sisi, na huyo nitamshughulikia pia yeye, sitamuacha.
Karia pia akazungumzia fedha za maendeleo kutoka shirikisho la kandanda la kimataifa FIFA ambazo zilizuiliwa kutokana na ripoti ya ubadhirifu ya TFF.
Nipende kuambia rasmi kwamba kuanzia mwaka huu tumeingia katika mpango wa kupewa hela na FIFA kama nchi nyingine, tofauti na wale utaratibu uliokuwa unapatikana, lakini pia na hela zetu za maendeleo ambazo zilikuwa hatujazipokea tutazipata.
Kuhusu udhamini wa ligi kuu,
Hamna mdhamini aliyejitoa. Hata Vodacom hakujitoa, bado anaendelea kutaka kufanya kazi na sisi, isipokuwa makubaliano yanayokuwepo tuliona yalikuwa hayana tija na sisi. Kwa hiyo tumeendelea kuzungumza nao, nadhani karibuni pia wamekuwa na mazungumzo pamoja na serikali pamoja na bodi ya ligi kuangalia utaratibu gani ambao tutaenda kwa manufaa zaidi.
awali akifungua mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ametaka viongozi wa TFF kutii utawala uliopo madarakani.
Tunataka soka la Tanzania liende mbele. Ili soka liende mbele, lazima tutoe ushirikiano kwa TFF. Wewe kama ulikuwa unataka nafasi fulani, Mungu hajataka, hujapata, una mawazo mazuri, email ya TFF ipo, fax number wanayo, andika vizuri, watumie, wakiona nafaa watayafanyia kazi.
Agenda nyingine kwenye mkutano huo ni uchaguzi mdogo wa kujaza nafasi ya mjumbe wa kamati ya utendaji atakayewakilisha kanda ya Shinyanga na Simiyu, ambapo Osuri Charles Kosori ameshinda kwa kura 91, akimpiku Kanjanja Magesa Mugengere aliyepata kura 18 na Benista Rugora aliyepata kura 20.
Sasa ni wakati wa kucheza mpira na tupunguze au tuache kabisa mambo ya mahakamani mahakamani.
Kwa viongozi ambao wanadhani waliingia kwenye mpira wakiwa na matumaini ya kufanyafanya udokozi udokozi wa fedha za mpira, kwamba wakati umefungwa ule sasa.
Rasmi mkutano mkuu wa mwaka wa TFF umemalizika na ajenda zote 14 zimejadiliwa. Kilichobaki ni utekelezaji tu wa mipango ambayo imeainishwa kwa mwaka wa 2019 2020. Kutoka katika ukumbi wa Mbayuwayu, katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa wa AICC, Ahmed Ali, Arusha.
Mchezo mmoja wa ligi kuu soka Tanzania bara TPL umepigwa hii leo katika uwanja wa Nyamagana huko Mwanza. Wenyeji Alliance FC wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Lipuli kutoka mkoani Iringa. Innocent Alois alikuwa shuhuda kwenye mchezo huo.
Kati ya wenyeji Alliance na Lipuli kutoka kule mjini Iringa umemalizika katika uwanja wa Nyamagana hapa katikati ya jiji la Mwanza, matokeo yakiwa ni mabao 2-0, Alliance wakitoka kifua mbele kwa mabao hayo.
Goli la kwanza likifungwa na Dickson Ambundo mnamo dakika ya 8 na goli la pili likifungwa na Juma Nyangi katika dakika 30. Ninao nahodha wa timu zote mbili ambapo hapa wanayo kuambia.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote tumetoka salama katika mchezo huu, na tunawapongeza wenzetu kwa kupata ushindi wa leo kwa sababu wamejitolea na ndio maana unaona mchezo wa leo umepata matokeo.
Shida kwenu ilikuwa ni nini hasa?
Ni mistake ambazo tulizifanya mwanzoni mapema kabla ya mchezo haujachangamka, ndio maana wenzetu wamezitumia, ndio maana tukafungwa goli mbili za haraka haraka.
Kikubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutoka uwanjani na pointi 3.
Okay, labda nini siri hasa ya haya matokeo?
Kwanza kabisa mwalimu alituambia ndani ya dakika 15 mpaka 30 tu tushapata goli.
Okay, labda sasa katika mchezo unaofuata unawaambia nini mashabiki wa Alliance?
Kwanza mechi inayofuata ni ngumu. Kikubwa tunaenda kupambana na kucha napata pointi 3.
Kwa matokeo hayo Alliance anazidi kujiweka sawia kabisa katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikifikisha jumla ya alama 31. Kutoka hapa katika uwanja wa Nyamagana katikati ya jiji la Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Kikosi cha Yanga kimefanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Mkwakwani tayari kwa ajili ya mtanange baina yao na wagosi wa Kaya Coastal Union. Mariam Shedafa kutoka Tanga anaarifu kwa kina.
Ni katika uwanja wa CCM Mkwakwani ambapo jioni ya leo Yanga Sports Club wamefanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mtanange baina yao na Coastal Union, ambapo nimezungumza na kocha mkuu wa timu hii Mwinyi Zahera.
Itakuwa mechi nguvu, mechi nguvu. Deja wachezaji wangu siwatilie motivation yoyote tena. Sifanye kitu chochote ya motivation. Wao wenyewe wanajua hatuna mechi hata moja yenye iko rahisi kwetu. Mechi yote ni mechi nguvu. Wao wenyewe wanasema, ukaangalia matimu mengine wakati inacheza wao wenyewe kule ni tofauti na kisa wanacheza na sie. Wakisha sema vile John, wanajua kama mechi yote inafaa wajitayarishe, itakuwa mechi nguvu, wapigane, wajitolee, wafanye kazi gisi tunaomba, tunatayarisha namna tactic, Tactic yetu wafanye, me ya kwanza kwa sababu tactic ni ile ku strong, kujitolea, na ile tunaomba, nadhani kesho wakakuwa vile mambo inaweza kawa vizuri.
Na hapa Mwalimu Zahera akamzungumzia mchezaji Mohamed Banka ambaye amefungiwa na Shirikisho la Soka Tanzania TFF.
Tarehe 8 na sisi tunacheza tarehe 10 hapa, no, tukasema tunapaswa kusafiri naye. Tarehe 8 namalizika, tarehe 9, tarehe 10 anaweza kaanza mechi yake ya kwanza hapa na JKT.
Katika hatua nyingine, mashabiki wa Yanga Sports Club ambao walikuwa wamejitokeza kwenda kushuhudia timu yao ikifanya mazoezi kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani wamelalamikia kitendo cha kukataliwa kuingia getini kwenda kushuhudia mazoezi hayo.
Sasa ukiangalia hususan tuko mashabiki wengi sana. Tunaumia kiukweli, mpaka limetokea hatua tumeamua kusema kama ni kuchangia hata pasenti ndogo tuko tayari, japokuwa jua ni kali, utafutaji wa pesa ni mgumu, lakini kikubwa sisi vijana wengi starehe yetu ni ya mpira. Hatuna starehe nyingine zaidi ya mpira.
Mazoezi kama mazoezi, tunaingia tunaangalia klabu yetu inafanya nini na nini na nini. Hata sisi mashabiki tunaweza tukaongeza kitu, lakini kuzuiliwa kama hivi, tunaambiwa kocha hataki wachezaji, hataki mashabiki. Kuna watu tumeona wameingia pale kwa majina. Kuna watu wameingia kwa majina, kuna watu wameingia kwa vitambulisho. Ina maana wale sio watu walioingia. Hicho kinachozaniwa tutafanya sisi, wale hawawezi kufanya.
Mchezo huo unatarajiwa kuwa na msisimko wa aina yake kutokana na timu ya Yanga kutokuwa na historia ya kupata ushindi katika uwanja wa Mkwakwani. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mashabiki wa Yanga mkoani Songwe wameunga mkono jitihada za kuichangia klabu yao huku wao wakijiwekea kiasi cha shilingi 5,000 kwa kila shabiki wa mkoa huo, lengo likiwa ni kuisaidia timu iendelee kufanya vizuri kwenye mzunguko wa pili wa ligi kuu soka. Rosi Magwe ana taarifa ya zaidi.
Hawa ndio mashabiki wa Yanga. Wamezungumza mambo mengi katika kikao chao. Lengo kubwa ni kuijenga Yanga na kuisaidia Yanga.
Kwa tunajadili vitu vingi, lakini vikubwa vitatu ilikuwa ni kwamba kwanza ilikuwa ni kuongeza idadi ya wanachama kwa maana ya kuwapatia kadi. Ya pili ilikuwa ni kupata tawi. Tatu ni maandalizi ya mchezo wa Yanga na Lipuli utakaofanyika Iringa, kwa sababu tunaamini wakati Yanga wakicheza mechi na Prison na Mbeya City, watu wa Iringa na mikoa jirani walikuja kutusupport. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu ambavyo tulikuja kuvikaa tukavijadili, na tunaamini umoja huu ambao tumeupanga tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana.
Na tumekubaliana kwa pamoja kwamba mkoa wa Songwe lazima tuwe na ofisi ambazo zitakuwa na matawi katika wilaya zote za mkoa wa Songwe.
Tulipie kadi, tuwe wanachama hai.
Na hapa wanachama hao wanasema wako tayari kuifia timu yao kwa kuchangia chochote kitakachohitajika kwa ajili ya timu hiyo.
Kama wanachama wa Yanga tunakubaliana na kocha kwa kuchangia, tutachangia shilingi 5,000 kwa kila mwanachama.
Niwashauri hata viongozi wote waliopo makao makuu wamuunge mkono kwa mikakati yake mizuri aliyokuwa nayo kwa ajili ya timu yetu.
Hawa ndio mashabiki wa Yanga katika mkoa wa Songwe, yaani hii inaitwa Yanga kindakindaki. Wameamua kujitolea kumsupport kocha katika ile kampeni yake ya kuchangia shilingi 2500, lakini wao kwa kauli moja mkoa wa Songwe wamesema watachangia shilingi 5,000 katika akaunti ambayo imetajwa na kocha Mheshimiwa Zahir. Rose Magwe, Azam Sports.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, nami ni Fatma Abdallah Chikawe. Karibu tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Kocha mkuu wa Biashara United Amri Saidi ametoa ufafanuzi juu ya sakata la mlinda mlango wake Nurdini Barola ambaye alipishana kauli wakati wa mchezo wa raundi ya 4 ya kombe la shirikisho la Azam Sports walipokuwa wakicheza dhidi ya Yanga. Amri Saidi amesema kuwa Barola yeye alifanya kitendo cha utovu wa nidhamu baada ya kufanyiwa mabadiliko kwenye mchezo huu, ambapo wakati anaelekea kwenye bench alikuwa akiongea maneno ambayo si mazuri kama mchezaji.
Mchezaji kufanyiwa sabu sio issue, maanake nimefanyia sabu wachezaji watatu, na katika wachezaji watatu baada ya kuwafanyia sabu wawili watatu, na yeye ni watatu akiwa goalkeeper wangu Barola. Inaonekana Barola yeye hakuridhishwa na mimi kumfanyia sabu, lakini mimi nilifanya sabu kutokana na macho yetu sisi wote benchi la ufundi pamoja na mimi mwenyewe kuona kwamba performance ya Barola imebadilika ndani ya zile dakika 20, kwa sababu yeye ni professional goalkeepers, analipiwa permit, anapata mshahara mzuri na kazi yake ni kudaka, lakini alikuwa anashindwa kudaka mipira. Kwanza kuonyesha nidhamu, alivyotoka kule alishindwa kuja kutusalimu sisi, kutupa mkono kama tumekumpongeza na nini. Alipita nyuma benchi akaanza kuzungumza maneno mengi sana. Sasa akawa mimi nasimamia game na wachezaji wako kwenye game, wako kwa utulivu kazi ya kufuatilia game, akawa tena anaanza kuzungumza maneno mengi na nini na nini. Mimi nikamuomba akae kimya, kama hawezi aende juu kama shabiki. Akiwa pale lazima awe na discipline, kwa sababu mimi ndio msimamiaji wa benchi na watu wangu. Kama hawezi, nikamwambia kama unaona huwezi kukaa hapa, nenda dressing room kakoge.
Amesema kuwa kwa kitendo alichokifanya Barola anastahili adhabu ambayo itasaidia kujenga nidhamu yake na wachezaji wengine kwenye timu.
Tayari tushakaa kama benchi la ufundi kutaka kujadili hilo. Baadaye Barola ataitwa na baadaye mimi nitatoa adhabu kama mwalimu pamoja na wenzangu, nini tumfanyie Barola ili na yeye, kwa sababu yeye ni mchezaji anahitaji kucheza. Kwa kitendo alichokifanya sisi hatukupendezewa, na mimi kama mwalimu sijakipenda kabisa. Tutajaribu kumpa adhabu kwa sababu mechi zipo nyingi, tunaweza tukasema tutamsimamisha kwa mechi hizi, baadaye ataingia.
Baadhi ya mashabiki wa timu ya Biashara United Mara wameipongeza timu hiyo kwa kuonesha kiwango kizuri cha soka mbele ya Yanga katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports uliochezwa juzi uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ambapo timu yao iliondoshwa kwa penalti 5-4 baada ya kutoka sare ya mabao 2-2 ndani ya dakika 90.
Timu imecheza vizuri, Mwenyezi Mungu ametusaidia, hatukuwa na bahati kwa sababu mpira dakika 90 tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Bahati hatukuwa nayo, basi tunashukuru tumeondoka, tuendelee na mambo ya ligi sasa hivi.
Timu imecheza vizuri, wachezaji wote wamejituma vizuri sana. Tunadhani kwa vile ni matokeo na ilikuwa inatakiwa timu moja iweze kusonga mbele, tunayapokea matokeo hayo, lakini tunaamini sasa tunajipanga kwa ajili ya ligi kuu.
Isipokuwa japo refa hakuwa fair sana, kwa sababu wakati mwingi alionekana kuwapendelea Yanga, na hiyo ilipelekea vijana wetu kupaniki, lakini mwisho wa safari ndivyo mpira ulivyo, una matokeo matatu.
Lakini ukweli kwamba tunacheza mpira mzuri, vijana wetu watia moyo, ni makosa madogo madogo tu ambayo yameweza kujitokeza ndio kuweza kufikia hatua ile.
Na ilikuwa ni nafasi ya Biashara kuonyesha kwamba imekuwa kiasi gani, lakini ni makosa madogo madogo yaliyojitokeza upande wa ulinzi kati ya golikipa na mabeki wake kutokuelewana ndio kumesababisha kupata dhama hii tuliyoipata. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mchezo, lakini na imani kama Yanga ndio hiyo inaocheza hivyo, ikija Musoma hapa lazima ilale.
Shirikisho la Riadha Tanzania RT limeapa kuwachukulia hatua wanariadha wake wanaopuuzia na kukwepa kushiriki mbio za kalenda shirikisho hilo zinazolenga kuwapima uwezo kabla ya kuwapa vibali vya kushiriki mbio za nje ya nchi. Taarifa ya Ramadhani Mvungi nasomwa na Mohamed Mohamed.
Katibu Mkuu wa RT Wilhelm Gidabuday amebainisha hayo mkoani Arusha wakati wa mashindano ya mbio za nyika yaliyofanyika jijini humo, huku kukishuhudiwa mwitikio hafifu kwa wanariadha wakubwa.
Haya mashindano ni muhimu sana. Tena labda tu nitoe wito kwa wanariadha wakubwa wale ambao naona hawakushiriki. Hii iko kwenye kalenda ya Shirikisho la Riadha la Tanzania kwenda kujenga timu ya kwenda mashindano ya dunia. Kwa hivyo ambaye hajashiriki itabidi siku anaomba kwenda kushiriki nje mashindano yake ya pesa, itabidi awe na sababu za msingi.
Baadhi ya washiriki na wadau wa mchezo wa riadha wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa mbio hizo za nyika, wamebainisha kwamba ili Tanzania iweze kufanya vyema kimataifa, lazima ushirikiano na uwekezaji wenye tija ufanyike.
Naamini awamu nyingine nitakuwa mshindi, na ninawashauri wanariadha wenzangu ambao leo hawajahudhuria katika mashindano haya waweze kuhudhuria awamu nyingine, kwa sababu mashindano haya ni muhimu, yanatusaidia na vile vile tukifanya vizuri tutaletea medali nchi yetu.
Kwa hiyo mambo mengi tutegemee baadaye, medali lazima tutaleta mwaka huu.
Vijana ambao watakuwa wanashiriki na wataonekana kwamba wanafaa na kaunda timu ya taifa watakuwa wanaenda kwenye hizo nchi kushiriki. Sasa kwa nini tunasema tuwadhamini? Tunawadhamini kwa sababu tunaamini wao watakuwa sio tu mabango ambayo yanatembea, lakini ni mabalozi wazuri wa utalii.
Mbio hizo ni maandalizi ya kuelekea mashindano ya taifa yatakayofanyika mjini Moshi kwa ajili ya mchujo wa wanariadha watakaowakilisha taifa kwenye mashindano ya kimataifa mwaka huu na Olimpiki mwaka 2020.
Timu ya Rhino Rangers leo imeshindwa kutumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa timu ya Arusha United. Juma Kapipi na maelezo ya kina.
Hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, mchezo ulianza kwa kasi aina yake, timu zote mbili zikishambuliana vilivyo. Lakini mnamo dakika 29 Arusha United kupitia mchezaji wake Gaudens Mwaikimba aliipatia bao la kwanza ambao ndio bao la ushindi. Wakati Arusha United ikitoka kifua mbele katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi kwa ushindi wa bao moja na pointi tatu muhimu. Nimezungumza na makocha wa timu zote mbili.
Mchezo mzuri, mchezo mgumu, na tulijua kwamba tunakuja kucheza mechi ngumu hapa Tabora. Kwa hivyo lakini namshukuru Mungu, vijana wangu wamefuata maelekezo, tume win game. Nafikiri hii tunaimaliza, we are looking forward.
Kitu cha msingi ambacho mimi nakiona kwenye game ya leo ni game ambayo siwezi kwamba nikasema kwamba ilikuwa fair zaidi, kwa sababu kumbuka hata goli tulilofungwa kwenye kipindi cha kwanza ni goli ambalo ni mapungufu ya mwamuzi. Siwezi nikamlaumu sana kwa sababu naye ni binadamu katika nini, katika mchezo, na huwa sitaki sana kuwazungumzia zaidi waamuzi.
Kutoka hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora, mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports.
Timu ya Geita Gold imeendelea kuzinyanyasa timu za Arusha baada ya kuichapa AFC bao 1-0, ikiwa ni ushindi wake wa pili mfululizo ugenini, kutanguliwa na ule wa kwanza walioshinda dhidi ya Arusha United, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa matokeo hayo, Geita Gold imeendelea kujikita kileleni kwa kufikisha alama 26 ikifuatiwa na Boma FC kwenye msimamo wa kundi B ligi daraja la kwanza. Lakini licha ya AFC kukosa nafasi nyingi za kufunga, Geita ndio walikuwa na bahati na kupata goli la ushindi kunako dakika 75 kupitia kwa Baraka Ali.
Bao ulikuwa mzuri, tumeweza kupata nafasi nyingi kipindi cha kwanza, lakini naweza nikasema tukuweza kuzitumia nafasi nyingi sana. Nafikiri kama nafasi kama sita ukichanganya na penalty, tumekosa penalty. Kwa hiyo tumekuja kipindi cha pili tumejaribu kutulia, lakini waliweza kupata nafasi ni wenzetu wa Geita na wameweza kutumia ile nafasi vizuri na ndio imewapa goli la ushindi. Actually naweza nikasema mchezo wa leo, yani naweza nikasema kitu kikubwa ambao kimechukua nafasi ni bahati.
Nafikiri siri ya mafanikio ni vijana, umoja tulionao, moyo wao wa kujituma, moyo wa kujitolea na kufuata maelekezo. Nafikiri ndio kimewasaidia kuweza kupata pointi 6. Na sisi of course sio mara yetu ya kwanza tupata pointi 6 Tabora pia. Tumewafunga Rhino, tukaja tukawafunga na wale wadogo zao sijui Mgambo. Kwa hiyo siku kupata pointi 6 ilikuwa jambo la kawaida tu kwa the way tulivyojiandaa.
Usikose saa 4 kamili mtanange wa kundi D ligi ya mabingwa Afrika, Al Ahly dhidi ya Simba ZBC2 kwa wenye kingamuzi cha Azam TV. Lakini kwa wakati huu ni vyema ukaendelea kufuatilia burudani nyingine kupitia chaneli yetu ya Azam Sports 2. Mimi ni Fatma Abdullah Chikayo, siku mwema.